Kwa sababu kwa kweli kilio hiki kilikuwa kikubwa kwa wananchi wetu wakihitaji kuunganishiwa maji. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo, mtendaji mkuu wa DAWASA pamoja na timu yako, tupelekee salamu hizi kwa waziri pamoja na Mheshimiwa Rais ya kwamba wananchi wa kata ya Wazo na maeneo yote ya jirani tumepokea kwa shukrani zoezi hili na tunaunga mkono zoezi hili, na sisi kama viongozi wa wananchi tutaendelea kuhamasisha wananchi wengine wengi ambao hawajapata taarifa waweze kufika mahali hapa kuchukua vifaa hivi kwa ajili ya kuunganishiwa maji. Mama Samia oye! Basi nimepewa nafasi hii kuwatambulisha nilioambatana nao. Kushoto kwangu ninaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, ndugu yangu Mbondela, ambao ndio tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu mwenyekiti, karibu wapungie mkono wananchi.
CCM oye!
Asante sana. Pia ninaye kiongozi wangu wa chama ngazi ya mkoa ambaye ni katibu wa siasa wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nadhani atapata nafasi baadaye ya kuongea kwa nafasi yake kwa niaba ya chama, muda ukifika ataongea. Lakini pia tulikuwa tuwe na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi, na ndio maana tumechelewa kidogo, tulikuwa tukimsubiria, lakini amepigiwa simu na kupata majukumu mengine ambayo ameelekeza kwenda kuyashughulikia. Pale Mwenge mnaona tunaanza ujenzi wa mwendokasi. Sasa unaanza pia na ujenzi wa flyover kama ilivyokuwa kule Tazara. Kwa hiyo ameagizwa kwenda pale, lengo inajengwa flyover. Mama Samia hataki kuona foleni kwa wananchi wanaotoka Tegeta, tuvuke moja kwa moja tuwake. Kwa hiyo yuko pale, amemtuma mwakilishi kutoka ofisi yake, ndugu yangu Kinyaia atapata nafasi ya kuongea baadaye kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Asante sana MC kwa nafasi hii na wasalimu tena kwa
Mbunge wa jimbo la Kawe Daktari Josephat Gwajima alikuwa anapaswa awepo hapa. Sasa kuna ziara mbili ambazo zimeingiliana, yuko katika kwenye majukumu mengine katika kata ya Bunju. Kwa hiyo amenituma kwa niaba yake mimi niweze kuhudhuria katika hadhara hii. Kwa hiyo tutakuwa kwa pamoja katika kushuhudia kila ambacho tumekuja kukiona hapa kwa ajili ya kuhakikisha DAWASA inamfikia kila mwananchi aliyepo katika eneo hili. Kwa majina naitwa Mr. Adam Juma Matondo, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge jimbo la Kawe. Karibuni sana wananchi wa Salasala, chama kipo hapa, serikali ipo hapa, maji yanawafikia. Naomba kuwasilisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Leo ni siku ya kazi, wala sio siku ya maneno. Ndio maana mmesema tukutane site, na naona watu wako site na vifaa viko site. Tulikopita DAWASA mnajua, yaliyotokea pia mnayajua. Maumivu ya watu kukosa maji na nyinyi pia mnayajua, kwa sababu kuna wakati mnakosa maji. Ni uhai, yafanyeni yakawe uhai kwelikweli. Uzembe wowote wa kumnyima mtu maji ni kosa kubwa kabisa. Watu wamelipa fedha zao, mkawaunganishie maji, lakini na wananchi mkitumia maji lipeni, lakini na nyinyi mkipeleka bili pelekeni iliyo sawa. Huwa najiuliza ili neno siku moja nilisema na waziri akisikia, sioni sababu ya mteja kubambikiziwa bili. Yaani sioni, kwa sababu huyo anayebambikiza wala hiyo hela haipati. Ingelikuwa unabambikiza alafu unachukua wewe, sijui kama naeleweka. Yaani ni yale yale ya nyoka kung'ata mnyama alafu hamli. Sasa kinachoonekana kuna uzembe labda huo unaosababisha hayo malalamiko tuyatazama, lakini na sisi watumiaji tufate taratibu za utumiaji wa maji. Mosi, kama unaweza kureserve maji yako, chota reserve, funga mabomba yako. Wakati mwingine maji yakiwa hakuna, wakiwa wanaingia upepo, miti inafanyaje? Utaanza kusema sikupata maji, lakini uliacha bomba lako. Lakini wakati mwingine tunakuwa wazembe kufunga maji yetu vizuri.
Mimi huwa na tabia, kabla sijalala lazima nizunguke kwenye tamu zote kuhakikisha hakuna inayodondoka. Unaweza ukadhani tone moja lile linalodondoka ni jambo dogo, lakini utaliona kwenye swala la effect kwenye nini, kwenye bili. Lipa maji, lakini hakikisha unayatunza maji. Lakini na nyinyi mnafahamu swala la nyinyi kutunza maji pia ni muhimu. Tumeona athari zilizokuwepo za kuruhusu maji kupotea. Tujitahidini, ni fedha nyingi. Nikumbuka ripoti ile ya katibu mkuu, yaani maji ya kuhudumia watu wengi yamepotea bila sababu. Tujitahidi, kwa sababu inawezekana hayo mengi yangeweza kuondoa shida kubwa maeneo mbalimbali na maeneo mengi. Bwana mkuu wa eneo hili, meneja wa mkoa huu, nimemwona, msaidie mkurugenzi mkuu ili na yeye amsaidie mheshimiwa waziri, ili waziri akisaidie chama chake kikimsaidia mheshimiwa rais. Ni hivi, kufanya kosa ili nilikuwa naongea na mkurugenzi kule na nairudia hapa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi ambao ikifika wakati wa uchaguzi tunakwenda kunadi ilani, tukimaliza na ilani yenyewe mnajua tuna ilani kwa vumbi na jasho, kebehi na matusi, lakini tukimaliza kupata ushindi tunarudisha kitabu kwenu ili tusubiri msimu wa uchaguzi ufike tukanadi tena. Kosa linafanywa na kichwa, adhabu ipewe makalio. Hatukubaliani na hili jambo, kwa sababu ikipita maji yakiwa hakuna, tukipita na nguo zetu mwenyekiti, uone CCM hao. Kosa la Mkama ananyosha kidole CCM, na sisi hatutakubali, tutamtaja mzembe mwenyewe. Na viongozi wa CCM simamieni, ndio maeneo haya, simamieni na mwasaidie. Mheshimiwa Diwani, simamieni na msaidie hawa wateja kuwa waadilifu kwa DAWASA, kwa sababu pia na wao sio waadilifu. Mimi kwangu ni hivyo tu, kwa Bungu kuna liwa na kwa Mwani kuna liwa. Tumeona kuna wateja wamefungua tapu za nani visima, wametoboa sura, wanajua wenyewe, analipa. Yule mtu pale unakuta eneo liko kijani kabisa, anafanya umwagiliaji kwa maji ya nini? Ya DAWASA. Lakini huku na yeye mtaani ndio wa kwanza analalamika kwamba maji hakuna. Tuwasaidie DAWASA ili na wao watusaidie na sisi. Nirudie kuwapongezeni. Lakini niliwahi kupiga simu na dereva, unajua, kuhusiana na changamoto kama hii iliyoko jimbo la Ukonga, kata ya Majohe pamoja na maeneo ya Kinyerezi. Bado watu wamelipa, hawajapata huduma, na kuna wale ambao wamejisajili lakini hawajalipa. Nendeni mkawatazame. Sisi kwenye uchaguzi silaha yetu kubwa ni maji na barabara, na nyinyi mnafahamu yaliyobaki Dar es Salaam tumemaliza, lakini huduma za maji na barabara ndio changamoto ambayo tunahakikisha. Na wananchi mwelewe, kero haziishi, kero zinapungua, au sio? Maana kuna mtu hata wewe mkubwa hapo ukimlisha mume wako vizuri, usiku anakukoromea, si kero hiyo, lakini umezalisha wewe. Asubuhi tunaendelea kwa unamwacha kwa sababu ya kukoroma. Pakiwa na changamoto tuambieni, tutatue mambo na maisha yaendelee, au sio? Sio kupigana tupigane shoti watu wakose vibarua. Hapana, kuna jambo mpaka kuna watu wengine kwa sababu mna namba za wakubwa, dakika moja waziri kashajua. Hapana, kila siku moja mbili, ongea na hawa. Mmeona meneja wa eneo hajafanya vizuri, ametoa nchi ya Mkama, au sio? Mwambieni diwani. Yaani mpaka mkifika ngazi za juu, mpaka kuna wengine wanasubiri, najua kesho kutwa kuna mkutano hapa, anakuja katibu mwenezi wa CCM, si mnafahamu? Akija anasikiliza kero. Sasa kama haya yametatuliwa, usije ukatupa fatili zetu kwamba wao tunashaa tumeshamaliza mradi mla leo, kuna jana kana nini, au sio? La maji najua kesho kutwa sitalisikia, tukasikia lingine. Baada ya kusema hayo, narudia kwa
Ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni machache sana. Amezungumza mengi kiongozi wetu Comrade Bananga kwamba tuhakikishe tunatimiza wajibu wetu, DAWASA watimize wajibu wao na wananchi watimize wajibu wao. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora, wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo rai yetu ni DAWASA muongeze kasi zaidi ya hapa tulipo. Comrade Bananga, umesema kwamba leo ni siku ya saiti, na mimi nisiseme mengi kwa sababu wananchi wamekuwa hapa toka asubuhi.
Nipo tayari tuelekee site. Asanteni.